Kennedy Muriithi, hebu tupashe, Safina iko tayari kwa ajili ya Wanjigi ama bado inayumba?
Naam, kwa sasa hivi kinachoendelea ni kuwa kuna wajumbe ambao tayari bado wanaendelea kuingia katika ukumbi huu wa baraza katika uwanja huu wote wa Bomas, na kwa sasa hivi kuna wale watu ambao, kuna mipango ambayo inaendelea kwa sasa hivi. Kuna watu ambao wanaingia, kuna picha zake ambazo zimetundikwa, kuna vijana ambao wametoka katika maeneo tofauti tofauti, na pia kuna wajumbe ambao wametoka katika maeneo tofauti tofauti ya nchi wakitaka kuja kusikiza siku hii. Kumbuka tulianza hapa hii jana na kulikuwa na wale maafisa wa chama ambao walikuwa wamekuja kuthibitisha, je, ni yapi ambayo yatatendeka katika kongamano hili. Na katika kongamano hili, kama unavyosema Lofty, ni kuwa tunawatarajia labda wageni mashuhuri akiwemo Naibu Rais William Ruto, kwani kwa mujibu wa viongozi wa chama hiki, Naibu Rais William Ruto alimwalika Jimi Wanjigi katika mkutano wake ambao ulikuwa katika ukumbi wa Kasarani wiki iliyopita, na pale pale walikubaliana atafika katika mkutano huu. Katika chumba hiki cha baraza, kama mpiga picha wangu Chris ataweza tembea nami, kuna wale ambao tayari wameshakaa pale ndani na wanasubiri kuona ni yapi ambaye atakuwa akitendeka muda mchache kutoka saa hii. Tayari Jimi Wanjigi ameshafika na amewekwa katika chumba cha wageni mashuhuri akisubiri tu wenzake wale ambao amewaalika kufika katika mkutano huu. Hapa katika chumba hiki kuna hawa ambao wapo ndani na wanaendelea na matumbuizi, wale wakiwemo vijana ambao wanapata kutumbuiza, na kuna baadhi ya wale ambao walisema wanawatarajia wajumbe 2,000. Walisema wanawatarajia wajumbe 2,000, na wajumbe hawa tayari kuna wale ambao wameshaingia katika ukumbi huu. Kuna matumbuizo ambayo yanaendelea, na pia tunaona kuna ile sehemu ambayo imetengewa wageni mashuhuri. Kwa hivyo hapa mipango inaendelea, kuna wale ambao wako na karatasi na naona zingine zimeandikwa Omoka na Jimi. Kumbuka Jimi Wanjigi anasema ama anasisitiza ni lazima aingie ama awe katika kinyang'anyiro cha mwaka huu licha ya kutolewa katika ama kufurushwa katika chama cha ODM. Alikuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa wameonyesha nia ya kusimama urais katika chama cha ODM. Alikuwa anataka kuwania wadhifa huo na Raila Odinga ambaye baadaye alipatiwa wadhifa ule wa kuwania, na pale ambapo alipofurushwa katika mkutano wa wajumbe wa ODM, basi akaamua naye aondoke, aende akatengeneze chama chake, akamtafuta Paul Muite, akampa chama hiki cha Safina. Leo hii pia kuna wale wenye chama wanasema vitu ambavyo wanavitarajia ni kuwa watamuidhinisha Jimi Wanjigi kuwania urais. Pia atatoa manifesto yake. Katika manifesto yake analenga kusema kama ametumia jina la lugha ya Kikuyu Etweka moment, ama anataka kuvunja na kuhakikisha kuwa analeta mabadiliko kabisa na kuziweka mbali zile familia tajika kama anavyodai. Lakini kumekuwa na maono kuwa anazungumza lugha moja na Naibu Rais William Ruto. Iwapo watapata kukubaliana kama alivyosema katika mkutano wa UDA wiki iliyopita, basi huenda wakakubaliana iwapo yeye atafika debeni au atamuunga mkono Naibu Rais William Ruto. Ni mazungumzo ambayo baadhi ya wanachama wake ama vigogo katika chama hiki cha Safina wamekuwa wakisisitiza, kwani wanasema iwapo watapata kukubaliana basi safari yao itaweza kuendelea. Kwa sasa hivi Jimi Wanjigi katika maongezi mengine na vyombo vya habari amekuwa akisema kuwa Safina ni kama lile la Biblia ambapo wanawajumuisha wote ambao wamekandamizwa na wanawaleta pamoja ili kuwasitiri katika safina ili waweze kusonga mbele. Hii leo tunatarajia kuona, je, hotuba yake itakuwa vipi? Baadhi ya wandani wake wanasema kuwa ataangazia imani ama ukipenda hope kwa Kiswahili, kwa Kimombo, ili apate kusema je, serikali yake itaweza kufanya nini, na iwapo yeye mwenyewe yu tayari kuweka kando azma yake ya urais na kumuunga mkono mtu mwingine. Kwa sasa hivi tumekita kambi na tutahakikisha tumekuletea taarifa kamili kama tunavyozipata. Naibu Rais William Ruto akifika, tutakuwa hapa, semi zao zote tutaweza kuziweka pamoja, lakini matayarisho yamewekwa.
Hili limetundikwa ili kuhakikisha wageni mashuhuri wakifika wamewekewa kapeti nyekundu. Utakumbuka kapeti katika nyanja ya siasa ni kitu kimoja kikubwa sana, Lofty. Iwapo utamwekea mheshimiwa kapeti, basi huenda mkakosana vibaya, lakini kwa sasa hivi NTV itakuletea hafla hii moja kwa moja kutoka mwendo wa saa 7 na dakika 30. Kwa sasa hivi, Lofty, endelea hapo studioni.